Guzwa sehemu ya siri na maskando, ile maskando unafuatana naye kwa sababu macho yako haioni. But when your eye will see, nobody will joke with you. Wow, akwaje? Zunguka. Yeah. 360 tena. Beautiful girl, you are okay.
Ladies and gentlemen, boys and girls, drivers and hawkers, wagongewa na wagongeanaji. Naitwa Crucial na mimi ndo niko. Karibuni kwenye podi bana. Wapi nduru za mtangazaji? Yes, thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Asante sana. God bless you and God bless Kenya. Kanyari, guys. Let's talk about Kanyari and what is happening kwa hiyo church yake. Kanyari sasa juzi nimemwona pale kwa altar na ule demu yake. Au mademu kwa pale kwa bio wanakuwa wameandikwa Christ's only child, God's favorite girl. Hawa chungana sana na wasichana wanakuwa wameandika pale in love with Jesus. Guy, my friend, God's favorite girl atakuonesha dusty town. So Kanyari alikuwa hapo hivyo kwa altar akiambia huyo demu yake anaitagwa aje? Anaitagwa ni Marion Naipei. Anaambia Marion Naipei, oya, give us a 360 so that we can enjoy the view. Unajua wewe unakuwa umeiva ukiturn tu angle fulani. Naipei ako pale like, you know what daddy, I'm going to do it. Because you know what? When daddy says, yes, nobody can say no. Yes, daddy, I'ma do it. Now me, now I'm saying. Na akazunguka bana. Alafu mtu kwa comment section anauliza mbona anamwambia zunguke 360 na sio 310. Rest in peace kwa hiyo akili. Hiyo akili, you can do better, you can do better. Na watu wamekuwa pale, oh, hii ni kanisa gani? Nini, nini, nini? Mimi sioni kitu mbaya na kenye Kanyari anafanya. I don't see nothing bad that Kanyari is doing. Kanyari is making people happy. Kanyari anakutoa stress. Na hivyo ndio utasurvive Kenya. Hii Kenya niliwaambia unaamkanga asubuhi Brufen.
Mom, naumwa na mgongo.
Umekunywa Brufen?
Bado.
Enda ukunywe Brufen.
Sawa.
Cause the kind of news unaamka inakugonga hivi, hata wewe mwenyewe huwezi amini ni nchi yako. Guys, me I've been going to church for the longest time. Mi nilikuwa introduced kwa church na wazazi kama kawaida. Na ikakuwa mazee ni day kila Sunday nini, mazee hadi na fast. Mazee hadi nilikuwa nimeokoka nini, Yesu ni Bwana nini, sex before marriage haifai kufanyika. Basi sasa venye nikakuwa mkubwa, it took me adulting to realize that church is very important to people. It's very important to people, and I'm going to tell you why. Church is therapy, guys. Na ukisikia jina therapy unasikia hata ni ya kizungu. Hakunanga jina ya therapy ya Kiswahili. So inamaanisha therapy is a very expensive affair. And people are going through shit. People are going through life mazee. Hii life unaamkanga tu vya asubuhi. The moment umetoka tu hapo nje, stress, shida at your workplace, sijui mse una date, caretaker, nani. Stress, right, left and center. And you know why? And you know what? Stress is the biggest cause of death, guys. Any disease unasikianga uko nayo imekosiwa na stress. Anxiety hapa na pale, sijui nini hapa na pale, shocks, whatever. Inafanya body yako isifanye vitu normally.
Inafanya body yako always iko in defensive mode. Unasikianga fight or flight. Anything inashtua body yako, body yako inasemanga ni aje, digestion, you're not important, just sit there. What else? Hormones gani mnataka kuproduce? Nini sijui testosterone. It's not important. The body is in danger. You know what? Wacha tusimamishe maji kwenda huko kwa tumbo. Wacha tusimamishe oxygen kwenda kwa akili. Hebu niambie ushindange hivyo kwa that state of emergency, body yako always fighting. Always fighting. Utajipata umededi. Pale kwa eulogy yako wase wako zile za mse alikuwa msee true man. Gone too soon bana. Mse manzi ukiwa chini angewahi kosa kukuokolea hata iria dose njaa. Mimi ni dose njaa huko kule huko Jabani. So wase walikaa chini, mse alianzisha church alikaa chini ya kona. Therapy ni expensive, so hiyo ni ya wadosi. How can I enter into this poor people market? Niwaoneshe naweza wapea therapy at a very small fee. Na hivyo ndo move you church. Church is therapy. After umepewa stress zako huko nje na boss wako, dem yako, conductor, nani. Sunday unaenda pale chini, pastor anakuambia, you know what? Hata your landlord sijui nini nini, mpeleke mbele za Mungu na hata kusumbua tena. Amen. Huyo girlfriend labda hata ametumwa na shetani kukuzuia usione ufalme wa Bwana, wachana na yeye. Na unafanya hivyo and you feel so relieved. Hauna stress. Unasikia? Na hiyo kazi yako kama unapata stress, enda kwa ofisi ya boss wako umwambie, you know what? I am going and God will give you another job. Na msee anadu hivyo. Na for some reason it works. Because if you believe in something, utaona possibilities. If you truly believe in a path. Kuna msee alikuwa na, kuna place nilisoma, if your favorite car is an Audi, ukienda kwa barabara you will be blind to all other cars except Audi. Audi tu ndio utanotice. Hey, budo umecheki hiyo Q7 imepita hivyo. Na sasa hizo ma GL zimepita, Discovery zimepita, hata uzioni, you're blind to them. The same to belief. If you believe and focus on something, it usually works. Unaona? Na that's why eti pastor akikuombea pale mbele utapona. Na sio joyo miracle, because ametrigger the belief system in you. That belief system will work on your hormones, will work on your brain, will heal you. Na that's why unaonanga pastors wanauza anointing oil, wengine wanauza vifagio. Because you truly believe in that, you truly believe that ukitumia mafuta umepewa na huyo pastor, ita work, and it works. But it doesn't work at because huo pastor sijui anaongea na Mungu. Huo pastor amediscover, amesoma tu vitabu. Amediscover a way ya kucheza na psychology ya human beings. But since poor people hawataki kubother na psychology, hawataki kubother na nini, au unajua tu wako na shida na ni shetani amewaletea. So what to do? Waenda kanisa, pastor akemea hizo mashida. Unaona? So Kanyari ameihack. Kanyari ni therapy. Hizo vitu unaona anafanya pale hapo kwa pulpit. Guys laugh. Hata wakiwa job wanakumbuka tu vitu Kanyari alikuwa anafanya church and they laugh. Mtu hata akiwa stress wanakumbuka tu hizi vitu. That is what I'm talking about. Kanyari is doing a very good job in the society. And that is the essence ya church. Hizi zingine za sijui unaendanga tu unasimama hapo. Church is supposed to provide you with entertainment, encouragement and hope. Wacha bila kuweka Mungu hapo ndani. Mnaingizanga Mungu, mnawekea lawama Mungu na shetani. Treat church as therapy na utaona vile maisha yako yataenda mbele. Because the poor can't afford therapy. They attend affordable therapy, which is the church. Kanyari, keep doing what you're doing, mazee. Naitwa Crucial na mimi ndio niko. See you in the next episode. Adios.